Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wash-shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, moja kwa moja tukumbuke tupo katika masiku matukufu mno, masiku katika siku za dunia. Siku hizi tulizokuwa nazo tumeingia katika musimu wa kheri, na turejeshe shukrani zetu kwake Allah kwa kutuafikia leo tumeingia masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ambayo yameapiwa na kusimuliwa ndani ya Qur'an. Imekuja Suratul Fajri. Sura hii ni suratu Makiya, ni sura imeshuka Maka, ni sura ambayo imeshuka kile kipindi cha mateso makali dhidi ya Waislamu, khasatan almustad'afin la mani'a lahum, hasa hasa wale Waislamu wanyonge ambao hawana mtetezi, walikuwa wakiteswa, na wenye kutesa walikuwa agenda yao na fikra yao hakuna chochote, hata tukiwatesa hakuna kuwatulipiza sisi. Ikaja sura hii Mwenyezi Mungu kuwataja watu wabaya na watu waliokufuru kabla yao, taifa la Nabii Allahi Saleh na taifa la Nabii Allahi Hud pamoja na watu wa Firaun. Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaonesha watu wa Maka, watu waliopita kabla yao nini walipata, mateso walioyapata baada ya kukaidi na kuwatesa Waislamu. Lakini pamoja na ujumbe wake, ndani yake kulianza na viapo vya aina tatu au viapo vya aina nne. Walfajr, Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa asubuhi, wakati wa alfajr, wa layalin ashr, lakini pia akaapia na masiku 10 ya Dhulhijja. Washafi'i walwatr, akaapia na namba shufa na namba witiri, walaili idha yasr, lakini pia usiku utakapoondoka, hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Viapo hivyo ni viapo kwa mwenye akili. Mwenyezi Mungu ameapa hapa, inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mwenyezi Mungu mara nyingi haapi isipokuwa anaapa na mambo makubwa. Ukiona mambo haya yameapiwa, basi ni mambo mazito mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma min ayamin al'amalu salih ahabbu fiha ila Allah, hakuna siku ambayo mtu atatenda amali njema itakayomridhisha Allah kama amali itakayotendwa masiku 10 haya ya Dhulhijja. Idadi ya miezi kwa Allah ni minne, lakini miezi minne ni mitukufu. Miongoni mwa miezi minne mitukufu ni huu Dhulhijja. Huu Dhulhijja ni mtukufu zaidi kuliko wenzi wake, lakini ndani ya utukufu wake haya masiku 10 haya, kuanzia siku mosi mpaka siku 10, haya masiku ni matukufu kuliko masiku yaliyobakia katika huu mwezi ambao ndio tuko ndani yake katika mwezi huu. Basi ndani ya mwezi huu masiku haya, mtu yoyote atakachokifanya, kama ni dua, kama ni wema, kama ni toba, basi jambo hili lina thamani kwake Allah kuliko hata zile siku tukufu za Ramadhan, labda siku za mwisho za kuitafuta Lailatul Qadr. Ibrahimu an-Nakha'i rahmatullahi alayhi anatuambia, rak'atun fi Ramadhan, Rakaa moja mtu atakayesali ndani ya Ramadhan bi alfi rakaa, basi huandikiwa amesali rakaa 1000. Wa tasbihatun fi Ramadhan bi alfi tasbiha, akifanya tasbihi moja anahesabika tasbihi 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhan bi alfi sadaqa, atakayetasaddaka ndani ya Ramadhan anahesabiwa sadaka 1000. Wa sajdatun fi Ramadhan bi alfi sajda, atakayesujudu Allahu akbar akasujudu sijida hiyo ndani ya Ramadhani inahesabika ni sijida 1000. Yani ndani ya mwezi wa Ramadhan alhasanatu fihi tatadhaaf, mambo mema yanapata nyongeza, yanapata ziada, pamoja na ziada nyingi tulizoziona ndani ya Ramadhani. Wallahi thumma wallah, hazioni ndani kwa haya masiku 10. Leo sijui ni siku ya pili, siku ni siku ya tatu tokea yaanze. Bahati mbaya haya mambo au hizi siku 10 ya lalasaf zimekosa tu ile promo ya sawasawa, zimekosa ile hamasa ya sawasawa, na ukizingatia siku zenyewe ni chache na mwezi wenyewe si maarufu zaidi ya watu kwenda hija. Utakuta masha Allah mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad yatatangazwa kwa nguvu zote, hafalati maulidi, na ni jambo la kheri. Zikija siku za Ramadhani zitatangazwa, na hivi ndio inavyotakikana. Kukitokea mashindano ya Qur'ani yatahamasishwa kwa nguvu zote, lakini unakuta promo ya masiku 10 haya, promo yake bado haitoshelezi, kwa sababu utakuta haya kama leo, utakuta khutba ya mwanzo leo inaanza kuzungumzia haya masiku 10. Wengine ndo wanajua kumbe tupo ndani ya masiku 10, washasahau. Lakini haya itakiwa promo yake kabla haijaingia wala haijakaribia. Kama tunavyoona Ramadhani tunaanza kuihubiri kuanzia Rajab, kisha ukisha kuja mwezi wa Shaabani, zile tashkili zake wallahi utafikia Ramadhani ishaingia. Kila mwana wa chuoni, kila khatibu utasikia jamani, Shaaban ndo balozi wa Ramadhani. Kwa hiyo utamkuta mtu ashajiandaa mapema na mwezi wa Ramadhani, ni jambo la kheri. Hizi siku 10 zinashindia yale mapromosheni ya Maulid. Hizi siku 10 zinashindia yale mapromosheni ya mashindano ya Qur'an. Hizi siku 10 zinashinda mpaka Ramadhani yenyewe. Ni siku ambazo Allah kaziapia, na haya mengine wala hajaapiwa ndani ya Qur'ani. Wala layalin ashr. Ibn Kathiri anasema layalin ashr ni hizi layalin min Dhulhijja, ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Kwa hiyo pamoja tumechelewa na promo yake, lakini nipeni masikio kidogo tena kwa kifupi tu hutuba hii ya leo, ili mpate kuyafanyia kazi masiku yaliyosalia insha Allah. Masiku 10 haya ni masiku mazito mno, ni masiku makubwa mno. Miongoni mwa ukubwa wake, kwanza kabisa, usithubutu hata kwa bahati mbaya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Qatada anasema wazi wazi, na Ibn Abbas katika tafsiri anasema wazi wazi, kama unavyoona thawabu zake ni kubwa, ni nzito, zinatisha. Maanake utisho wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ma min ayamin al-amalu salih, hakuna siku yoyote, manake yoyote ile kwa tanwini, itatendwa ndani ya siku hiyo ikamridhisha Allah kama siku 10 hizi. Manake hakuna siku yoyote, hata siku za Ramadhani, au kwa lugha nyingine, hakuna amali yoyote, hakuna kheri yoyote, hakuna dua yoyote, hakuna wema wowote Allah ataufagilia, atauthaminisha, atauongeza, ataukubali kwa haraka kama wema utakaotenda ndani ya masiku 10 haya. Sasa kuna wema mmoja ambao tunajua ni jambo kubwa. Wema wenyewe ni wema wa kwenda jihad. Jamanini, jihadi mnaijua jihad? Mtu akiwa mujahid fi sabilillah, Mwenyezi Mungu akikutizama kwa jicho la huruma mara sita, alhamdulillah, unapata taufiki ya kuja kuswali sala tano. Lakini akikutizama kwa rehema zake mara 10, unachukua pesa zako, milioni zako kadhaa, unakwenda kufanya ibada ya hija. Hija sio kutaka tu, wala si pesa, ni kuitwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu akikutizama kwa jicho lake mara 6 ya sala, mara 10 ya hija, mara 20, mara 30, mara 40, mara 50, mara 60, mara 70, ainu rahma, ndo unakuwa mujahid fi sabilillah, ndo unaafikishwa kwenda ribat. Ndo maana kwenye hutuba mimi nina uwezo wa kuzungumza chochote, naweza nikasema simama uswali Sheikh, emtoka kidogo pale. Lakini wewe unaambiwa idha rakiba alkhatibu ala almimbar fala tatakallamu ansitu wastamiu wa'tabiru. Nikishapanda mimi hapa, watu wote kimya, hata kameramani acha kamera zako. Atakayefanya japo tasbihi akajiona mcha Mungu, na mimi nasema faqad lagha, amefanya mchezo. Wa man lagha fala jum'ata lah. Mtume anasema anayecheza hana Ijumaa akaja kutalii. Lakini pamoja na uzito wa jihadi, Bilal bin Rabah alizungumza katikati ya khutba, na khatibu hakuwa Uthman Michael, alikuwa khalifati Rasulillah Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Yupo kwenye mimbari anatoa khutba, Sayyidina Bilali akanyosha mkono akasimama akakatiza akasema, ya khalifata Rasulillah, ewe khalifa wake Mtume Muhammad, a'taqtani lillahi ayyi li nafsik, ulikuja ukaninunua kwa watumwa kule nikiwa naadhibiwa, ulifanya yale kwa ajili ya Allah, utuambie, au ulifanya kwa ajili ya nafsi yako? Naomba utuambie. Akasema Sayyidina Abu Bakar, ya nini unayaleta haya? A'taktuka lillahi wahda, nilikuacha huru kwa ajili ya Allah pekee. Akaambia, sasa kama uliniacha huru kwa ajili ya Allah, sitaki kusikia maneno kunaambia mimi ndo mzee nimebaki peke yangu katika mji, mtume ndo kisha kufa, tuilinde Maka sote kwa pamoja. Na kuambia wazi wazi, la uadhin li ahadin ba'da rasulillah, mimi sio muadhini wako wala sio mkimu swala wako, siwezi kuadhini kwa yoyote baada ya kufa Mtume Muhammad. Sasa unataka nini mzee? Laqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema, Abu Bakar, afdal amalul mu'minin jihadun fi sabilillah. Nimemsikia mtume wake Allah akisema amali bora kwa muumini kuliko amali zote ni jihad. Uridu an urabitu hatta amut, nataka mimi nikapigane mpaka nife, sitaki kukaa tena hapa Maka. Niache fadhila za jihadi kwa sababu mimi ni mwadhini? La hasha wakalla, niache niende, niache niende. Afdal amalul mu'minina jihad. Kwa nini alitaka kwenda jihad? Kwa sababu mujahid akipigwa, akijeruhiwa, akakatwa, akapasuliwa, ile damu ikitoka kabla haijatua chini, amesamehewa madhambi yake yote, mujahid fi sabilillah. Mpaka Mtume akasema afdal, asema aljannatu tahta dhilalu suyuf, pepo ipo chini ya vivuli vya panga. Tunamkumbuka ndugu yetu Handhara radhiyallahu ta'ala anhu, anakwenda jihad, anapigwa uta katika sudghihi yake. Sudghi ni kati ya sikio na jicho. Baada ya kupigwa mkuki ule, anakufa. Maneno ya mwanzo alianza kusema fustu wa rabbul kaaba, fustu wa rabbul kaaba, fustu wa rabbul kaaba. Na hapa nimefanikiwa, na mwapia Mola wa Kaaba. Ndugu zangu, nimeukata, nimefanikiwa, naondoka. Mtume leo anawaambia sahaba, ma min ayamin al-amalu salih, hakuna siku itakaotendwa amali njema itazidia masiku 10 haya. Sahaba akasema wala aljihad, jihadi imepromotiwa sana. Je, jihad? Mtume kwa mdomo mpana akasema wala aljihad, hata jihadi haioni ndani. Ya Rasulullah, wala jihad?
Asema wala jihad, wala jihadi haioni ndani, isipokuwa labda mtu aende jihadi, akifika kule apate rosi, apate hasara, mali yake yote ipotee, majumba yake yapotee, heshima yake ipotee, sio vipotee vitu tu, yeye mwenyewe asirudi, amalizike huko huko. Ndo utaweza kumkompea na mimi na wewe leo tulioingia katika masiku 10 haya. Hamuoni amekosa promo mapema, itakiwa tujiandae na masiku kama haya. Ndani yake kuna jambo kubwa sana haya masiku, ila tunayachukulia wepesi wepesi kabisa haya masiku. Sasa Abu Qatada anasema wailaka, na Ibn Abbas, ole wako, kwa sababu ukifanya kitu kitakuwa kina ubora kuliko ndani ya Ramadhani. Ole wako ufanye madhambi, dhambi lake ni janga kubwa. Wallahi, inawezekana ulikuwa umesalimika. Maana kuna baadhi ya watu kilichowatenganisha na kuingia motoni ni pumzi zao, zikikata wanaenda kuchomwa na Allah, wanaenda kuteketea na Allah. Sasa inawezekana ndugu yangu Muislamu, ulikuwa hujambo hujambo katika ghadhabu za Allah, lakini masiku haya umeingia kwa ghafla. Siku zimeingia, unazini, unacheza kamari, unalewa, unamshirikisha Allah ndani ya siku hii. Ikawa hizi siku 10 ni sababu wewe kila kukicha jina lako linaondolewa katika mlango wa pepo na kuandikwa katika mlango wa moto, zikakupeleka motoni. Dhambi yake ni kubwa sana. Hizi ni siku ni kukoma kabisa na dhambi, ila mwanzo anza kupambana na nafsi yako kuacha dhambi hata kabla ya kuelekea taa, kwa sababu dhambi huwa musababu hirmanu taa. Ukifanya dhambi kipindi hichi ina nuks, inakunyima kheri zote, inakunyima taa zote. Zinaa ulioifanya siku zilizopita hata ndani ya Ramadhani hazishabihishwi na zinaa ya kipindi hichi. Kipindi hichi unaweza ukafanya zinaa moja moja kwa moja ukaenda na maji, ukawa kila siku unatafuta dhambi mpya. So hizi siku ni mwiko, zina uzito mkubwa. Wenzetu waliopita kabla waliwekewa, walipata misukosuko, matatizo. Yale matatizo yao yaliondoka ndani ya masiku haya. Mtizame mzee Adam alayhi salam, Allah amempa heshima ya kusujudiwa na malaika, kisha Allah akamkirimu akamwingiza peponi, kisha Allah akampa kibali chakula anachokitaka bila kutumiwa ujumbe wala wahai, mubasharatan. Allah kamwonya Adamu akamwambia, fakula minha ragadan haithu shi'tuma, kula unachokipenda, wala taqraba hadhihi shajara, wala simtume Jibril akuagize, nakwambia mwenyewe mubasharatan, wajhan biwajhi, face to face, bighairi tarjuman, hakuna translator, mimi ndo nakwambia, wala taqraba hadhihi shajara, usije ukala huu mti, na nakwambia hasara yake, fatakuna min adh-dhalimin, mtajidhulumu nafsi zenu. Mimi ukinikosea sina huruma Adam, nakasirika. Faasa Adamu rabbahu faghawa, Nabii Adamu binadamu kamshika baada ya agizo la Mungu na takrima zote na heshima. Usione ni mchezo wewe ukaambiwa malaisi wakusimamie au mawaziri wakusimamie. Jibril anaambiwa msujudie Adam, malaika tahara, la yaasuna Allah, hamwasi Mungu, status zao ni kubwa. Akafeli, akateleza mzee Adam. Alivyoteleza Allah alikasirika, aliambia ihbitu minha jamia, tokeni hapa, toka kabisa. Alifukuzwa peponi. Alilia mzee Adam, alitumia toba za kila sampuli, akiwa rabbana inna dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Akaomba sana, akalia sana, ukatolewa upepo ukampeleka kwa spidi mpaka India, akashushwa kwenye mti huko, utajua mwenyewe Adam. Tena upepo umemseparate. Kama huyu mke nilokupa ndo alikuchanganya, samkewe kashushiwa Maka, ye mwenyewe kashukia India, mtajua wenyewe. Yupo kwenye ghadhabu za Allah. Cha mwanzo alichokihisi, alijihisi yuko uchi, haja zimembana, na mtu yoyote anayetembea uchi ameghadhibikiwa na Allah. Adamu akahaha, toba yake Allah aliikubali siku ya kwanza ya masiku haya ya Dhulhijja, siku ya mwanzo kabisa. Fataba Allahu alayhi innahu huwa tawwabu rahim. Dhambi yake ilomtesa haya masiku 10 Mwenyezi Mungu akaikubali toba yake. Si jambo dogo hili. Mtizame Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Amepata fitna za wanawake, amepata misukosuko, amepata shida nyingi Nabii Yusuf. Hasadi gani zinamwandama? Alimuomba Allah kwa tadharruan siku ya pili ya masiku haya. Allah akakubali dua ya Nabii Allah Yusuf. Unasemaje babu yetu mzee Zakaria alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam? Nabii Zakaria alayhi salam, mke wake uterus ishakufa, hana mayai, ni mzee, hedhi hapati. Anamuomba Allah, anaomba mtoto uzeeni, hichi ni kituko. Mwenye asema wamraati aqira, mke wangu ni kikongwe, sio mzee, ni kikongwe, kimechoka. Lakini siku ya tatu kwa utukufu wa siku hizi Allah akaijibu dua ya Nabii Allah Zakaria. Siku ya nne Maulidi Isa alayhi salam. Siku ya nne akazaliwa Ruhullah, miujiza yake Allah, Nabii Allah Isa ambaye ni aya ya kumtambulisha Allah. Siku ya tano au siku ya sita akazaliwa ulil azmi min ar-rusul, Nabii Allah Musa. Nabii Musa kaja kumuarifisha Allah, ni kalimullah anayezungumza na Allah katika ulimwengu huu bila kupitia malaika. Siku ya sita ya masiku haya matukufu ambayo wewe unataka kulewa ndani yake, wewe unataka kuzini ndani yake, aliyezaliwa Nabii Allah Musa, mtukufu wa Bani Israili. Lakini siku ya saba ni siku adhim. Siku ya saba ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa kheri zote Mtume Muhammad, akamwambia inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe tumekupa jaha ya kukubalika na watu, hakika wewe tumekupa utume, hakika wewe tumekupa wafuasi, hakika wewe tumekupa umma mzima unakubalika kuliko wenzie wote waliopita, hakika wewe tumekupa kisima cha Kauthara kiko peponi. Siku hii ya saba Mtume akapewa kheri zote. Unasemaje siku ya nane, ndugu yangu Muislamu? Siku ya nane ni siku adhimu mno, ni siku tukufu ambayo milango 30 ya dhiki na shida na tabu ya moto wa jahannama yote inafungwa. Mkiona joto hili tumeweka feni, si joto kwamba kipindi hichi cha joto. Mtume anasema faabdiruhu birak'ataini innahu min fawji jahannama. Jahannama ina tabu, ipo huko mbingu ya saba, mpaka hapa tunaihisi sisi jahannam. Mkiona joto limezidi, hebu swalini rakaa mbili, hilo ni vuke la moto wa jahannam. Kipindi cha masiku kama haya 10, ile milango ya dhiki 30 yote ya moto wa jahannama yote inafungwa, alafu milango 30 ya faraja kwa asaimina walmurabitina warukai wasujudi, kwa watu wote wenye kufunga hongera yao, kwa watu wote wenye kumwomba Mola wao hongera yao, inafunguliwa milango 30 ya faraja. Milango imeletwa. Unaendeleaje kuwa na umaskini uliokuwa nao na tabu na kuachana kusipokuwepo? Milango 30 hiyo ishafunguliwa ya faraja. Ama siku ya 9 mwezi 9 ni siku ambayo atakayeweza kufunga ndani yake Allah atampa kitu cha ajabu kweli kweli, atampa msamaha wa madhambi mawili mwaka uliopita na mwaka ujao. Ina maana nasema kama kuna mtu alishawahi kuidiriki Arafa mwaka uliopita, basi hata kama alizini jana, hiyo dhambi yake ni maasumu, haikuandikwa kwa sababu alipewa ofa hiyo. Arafa inakuja hivi, si vitu vya mchezo mchezo. Lazima Muislamu upitilize vitu vya sampuli kama hii. Wanawachuoni wakasema sasa yale matendo mema yaliyoamrishwa tufanyeni vitu sita ndani ya masiku haya. Jambo la mwanzo kabisa wakasema taubatan nasuha. La kwanza kabisa la kufanya ni toba ya kweli kweli, na toba ya kweli kweli ni mambo matatu mabwana. An yuqlia anil ma'siya, kwanza kabisa acha dhambi jumla jumla, usitubie uzinifu ndani una mwanamke hujamuoa, achana naye. Hiyo ndio taubatan sadiqa, toba ya kweli, acha dhambi. La pili, ipatikane hisia ya kujuta kwa nini ulifanya, machozi yaonekane. Lakini jambo la tatu Ni kuweka azma, hurudii. Mungu, iwe ubinadamu tu, lakini wallahi nia yangu sirudii. Hili jambo la tatu. Kwa hiyo kwanza kabisa taubatan nasuha, kwamba kipindi hichi nihakikishe mimi nakuwa mpya, sina dhambi hata moja. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, wanawachuoni wanasema swala za faradhi. Na hizi swala za faradhi pale panapoaziniwa msikitini, usiswali nyumbani. Kuswali ni msikitini. Swala zote tano tumepewa sala tano ndugu zanguni. Si kipindi mimi nina sala zangu mbili, sala tatu, mbili zinanishinda kwa sababu nipo kazini, hakuna habari kama hiyo. Swala tano, swala za faradhi kipindi hichi ni muhimu sana, kwa sababu haya yote tuliotajiwa yanatengeneza maisha. Man hafadha ala salawati alkhamsi akramahu Allahu bi khamsin khisal, atakayesali sala tano mambo matano anapewa. Yarfau anhu dhaika alaish, kwanza maisha ya tabu ataondoshewa. Swala tano wanawachuoni wanasema. Lakini ama jambo la tatu wanasema qiraatu alquran alkarim, ni kipindi tusome sana Qur'ani kwa wingi kipindi hichi. Isiwe mpaka leo Ijumaa umekosa hata juzuu moja. Soma kila siku juzuu mbili, juzuu tatu. Hujamaliza juzuu pale ulipoishia, rudia rudia kwa wingi sana, ndo kheri ambazo wametuwekea mbele yetu. Ama jambo la nne, silatur rahimi, ni kipindi cha kuunga kizazi, ni kipindi sasa cha kusuluhishana. Tufikie sasa, tukae ndugu, kwamba jamani, tumalizeni ikhtilafu zetu, tumalizeni tofauti zetu, mtafute muumini mwenzio, malizaneni. Hichi ni kipindi cha kuwa msafi, cha kujishusha, usigombane hata na mtu mmoja. Na mtu anaonekana dhaifu akifanya mambo mawili, akipewa jambo akasema shukrani na asante, akimkosea mtu akamwambia afwan, samahani, unaonekana mtwana kuomba radhi. Jishushe, ugomvi uishe. Anayesamehe watu na anayependa kuomba msamaha, huyu ni mtu wa peponi. Hichi kipindi hakuna shekhi kashasema, lakini da bado roho yangu inaniuma. Inakuuma kitu gani we mbele ya akhera? Dunia tunapita tu. Toa tabasamu japo moyo unavuja damu. Nani huwezi kumsamehe? Umefanyiwa nini wewe? Kuna watu wamechukuliwa mke wake na amesamehe. Wallah, nani aliofanyiwa magumu kama Mtume Muhammad? Mtume Muhammad, mke wa binti yake anayempenda, kapigwa mkuki wa mimba kubwa, kafa Sayyida Zainab. Mtume mke wake kipenzi anayempa utulivu, katiliwa fitna kwamba kamsaliti ili wagombane. Mtume fesi yake anaoipenda, uso wake twahara, shanja waja, katiwa shoka la uso, kangolewa meno. Lakini Mtume Muhammad anatangaza pale Maka, idhhabu antum tulaqa alafu inda almaqdira. Mtume anasamehe, wewe usamehe wewe nani? Wewe usamehe wewe nani? Mangapi umemkosea Allah? Je, Allah akikuwekea ngumu sikusamehe? Kwa hiyo yoyote alokutenda hata kakufanya nini, msamehe. Msamehe mara nyingi, tena sio msamehe, fanya mawili, msamehe afu tupilia mbali. Kuna faida gani ni msamehe mtu afu mtupilie mbali? Kwa sababu ukimsamehe mtu na ukitupilia mbali, lile jambo analivaa yeye Allah, anakusimamia wewe Allah. Wewe bakia na unyonge wako. Ah, basi bwana, ningefanya hivi kweli ningemfunga. Ah, basi nakubali, kubali hivyo hivyo unyonge. Tumalize hutuba, haituruhusu. La mwisho, kuna adhkari wamezipendekeza tuzifanye. Wakasema dhikri ambayo itakiwa tukifanye kipindi hichi ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, pamoja na takbira. Kwa nini tuifanye dhikri hii? Si mimi jamani, nimewanukua na wazuoni, kwa sababu katika dhikri hii kwanza ina miujiza. Muujiza wa mwanzo, mwanzo wake mna kilima cha la ilaha illa Allah, ambaye Mtume anasema afdalu dhikri ana wa qultuhu wan nabiyina min qablu, dhikri tukufu nilifanya mimi na mitume wote ni hii hapa. Kwa hiyo kama we ni mfanya adhkari, hakuna dhikri bora katika dhikri zote kama la ilaha illa Allah, imo ndani, utakuwa umeunganisha. Lakini katikati yake kuna tasbihi subhanaka, maneno ya malaika yamewatakasa, yamewapa heshima kwa Mungu, yamo ndani. Wanawachuoni wanatupenda, rahimallahu mashaikhana, wanaturahisishia tu kazi yetu kutekeleza tu. La mwisho kuna al-iqrar, mwisho kuna toba katika la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Angalia sasa uzito wake mwenyewe alosema maneno haya, Allah anasema wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Then Fastajabna lahu, tukamwitikia alichokuwa akikiomba. Na wewe sasa ndio utaitikiwa utakachokiomba. Lakini wanajainahu minal ghammi, tukamwokoa na madeni na matatizo na kesi na uhaini. Lakini haijaishia hapo, wakadhalika nunjil mu'minin, kwa kupitia hii tutawaokoa waumini. Hii ukiisoma hata mara milioni 10 ndani ya Ramadhani haifikii siku moja ulioisoma katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Haya sio kipindi cha kupigizana kelele, mwezi lini, hili lini, sio kipindi chake hichi. Hichi ni kipindi cha kufanya maamuzi. Hichi ni kipindi sio cha kusema mashehe mnatuyumbisha. Unayumbishwa nini? Chukua tasbihi yako, anza kumcha Allah, anza kuhesabu idadi hizo, ikhtilafu achana nazo, wewe mbele kwa mbele. Lakini miongoni mwa mambo akasema wanawachuoni, katika mambo yale sita la kufanya jengine ambalo Mtume hajalifanya ni kufunga saumu. Haikuthibiti kwamba Mtume hizi siku hizi alifunga, ila Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana mpaka tunasema huyu hatofutari. Alikuwa akifunga sana. Miongoni mwa kheri za kufanya ni saumu, kwa sababu as-saumu junna, saumu ni ngao. Ukishafunga ile saumu ya hasa hasa, tumbo linapata njaa, lakini moyo unapata kulainika, unajikinga na maasi. Ninavyozungumza mimi kama khatibu nimefunga na sijaanza leo, tokea mwezi umeandama. Umeshindwa kufunga hizi siku, basi siku ya Arafa usikose, usikose. Na mimi nitakuambia ukizifunga hizi siku 10 zote, maana hata watu wa sunna wanakubali kwamba miongoni mwa kheri saumu. Hakuna shekhe sijui wa kiwahabi wala anayezuia hizi saumu. Tufungeni, lakini Mtume hakufanya, ila ni katika kheri. Na ukianza mwezi mosi, wewe una dalili ya kuipata hiyo siku ya Arafa, kwa sababu utakuwa umeanza mwanzo mpaka mwisho kabisa. Na mengi sana ya kusema, naomba nikome hapo kwa fadhila zenu na kwa sababu ya wakati, ila kitu kimoja tu, tusisahau kuomba maisha yetu. Maisha yetu ni magumu sana, maisha yetu yanatia aibu, tunaishi madeni. Wanaume mkikosa pesa hata usingizi hauji, unakata kabisa. Utapataje usingizi? Umemlaza mtoto wa mtu hapa, hata kumvalisha baibui unashindwa. Watoto wako hawaendi shule, wakienda madrasa kila siku wewe unasema nishaongea na mwalimu, nishaongea na mwalimu kila siku. Mambo gani kama haya? Lipa school fees za shule, wasomeshe watoto wako shule nzuri, kuwa na kipando. Haya ndio maisha. Tukiyasema maisha haya, dunia imekuja msikitini, nani yupo akhera hapa? Wote tuko duniani. Dunia ikae vizuri, na dunia tunavyoitafuta sisi Waislamu sio kama wanavyotafuta wasoko wa Waislamu. Hizi amali zimekuja kutukomboa. We shangaa shangaa tu, pengine ni ibilisi ndio anakuambia achana na dunia, wewe ikose dunia utaipata akhera. Akasemana ni maneno kama haya. Tunamwomba Allah atupe taufiki na atukunjulie dunia yetu na akhera yetu katika masiku matukufu kama haya. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wal layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهر الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، Wa ala sadillahi ghalibi imamil mashariki wal magharibi amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahra al-Batul wa ala ammayhi al-mu'azzimain 'inda Allah wan-nas al-mutahhirain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzah wa Abil Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولا ذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.